Imekuwa miaka 3 sasa tangu shambulio la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa kilichonyakua maisha ya wanafunzi 142 tarehe 2 mwezi Aprili mwaka 2015. Japo wanafunzi wengi waliojeruhiwa siku hiyo wana kovu za nje, wengi akiwemo Rachel Gikonyo mwenye umri wa miaka 22 wameamua kuendelea na maisha yao na muhimu zaidi ni kuendeleza masomo yao. Na kama anavyotuarifu mwanahabari Saida Swaleh, wanaganga yajayo.
Is thy faithfulness, great is thy faithfulness.
Emma Gikonyo anamsaidia dadake Rachel Gikonyo kuzunguka ndani ya chuo kikuu cha Kenyatta,
See.
akimsaidia sio hapa tu bali katika harakati za kujijenga upya baada ya kupitia madhila mikononi mwa magaidi. Mwaka 2015 tarehe 2 mwezi Aprili ilikuwa ni siku iliyozingirwa na wingu jeusi kwa Rachel.
Hapo 5:30 ndio hao Al-Shabaab wakaanza kuingia, wakagonga mlango wakaingia kwa nguvu, and then wakaanza kuspray bullets to kila mtu mwenye alikuwa kwa hiyo room. Tulikuwa 30 students, 22 wakakufa, 8 ndio wakabaki. Mi nilikuwa mmoja wao.
Kwa zaidi ya saa 10 za milio ya risasi alijipata pabaya.
Nilishutiwa 7 times. First nikashutiwa mara 3 and then wakarudi tena the second time wakanishoot mara 4.
Adhabu iliyowapata wanafunzi zaidi ya 700 wa chuo kikuu cha Garissa pale magaidi wanne wa Al-Shabaab waliposhika usukani, hali iliyompoza Rachel miguu yake na kulazimika kukaa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa miezi 6, katika hospitali ya matibabu ya uti wa mgongo kwa miezi 6 mingine, na kisha kulazimika kusafiri hadi India kwa miezi mingine miwili.
Wakarecommend stem cell transplant yenye inaweza saidia kuunganisha nerves tena juu ndizo zilikuwa broken after hiyo attack, kuziunganisha so that naweza pata nguvu tena ya kutembea. Hiyo ya pili sikuwa na funds za kufanyiwa hiyo surgery, around 2 million.
Hofu ikiwakumba jamaa zake. Wakati huo dadake Emma alikuwa kidato cha 4. Alipomtembelea hospitalini Rachel alikuwa na maumivu mengi, wazazi wasijue watamsaidia vipi mwanao.
My mom started forming depression. Alianza, it was too late kabla tujue ni depression inam affect until she died.
So ikakuwa ni kama niko in a double tragedy. Nikafika mahali nikasema mbona hata naishi siwezi tembea. What if vitu baya tu zinakaa zitaendelea kama zinanihappenia?
Hata hivyo, kadri muda unavyosonga ndivyo anavyozidi kuacha kovu zake nyuma. Alikuwa akisomea ualimu katika chuo kikuu cha Garissa, lakini akabadili nia alipojiunga na chuo kikuu cha Kenyatta.
I felt that sikupata the psychological support yenye nilikuwa nahitaji. So I saw that naweza fanya hii psychology. By doing it nitakuwa naweza kujisaidia na kusaidia wengine wenye wanaweza kuwa na shida kama zangu.
She needed a forum or a situation where she can be able to overcome what she had undergone.
Rachel amejichagulia safari mpya, safari inayozipa kisogo dhiki alizokumbana nazo alipokuwa chuo kikuu cha Garissa.
Sasa nimeweza kumove on, naweza enda classes, I can do everything, naweza jifulia nguo zangu, naweza soma.
Kila kitu chenye ana plan akiwa in a positive mind. Asemi ati, because I'm on wheelchair I cannot buy a car. Utasikia akisema my dream, I want to buy a car.
For the part of Al-Shabaab, hiyo incident, si ati nafurahia sana, but after all, I can't change the situation, so I have to be strong to move on.
Walioko chuo kikuu cha Garissa nao pia wakifuata mkondo huo wa kusonga mbele.
We are committed to change the narrative of this university, make it a great university.
Great is thy faithfulness.
Rachel ameamua kuganga yajayo akiwa mwingi wa matumaini.
I'll become a good counseling psychologist and I'll be able to help the community. I also hope to have my own family and live happily.
Ukurasa wa Aprili 2 mwaka 2015 ukiwa mojawapo tu ndani ya daftari lake ya maisha.
Nimeleta nyanya na sukuma.
Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.